Mbona umetusimamisha?
Afu nyie kumbe washamba sana nyinyi. Nyie washamba kweli. Nyie mwakunibia mimi maisha nyinyi.
Ukimchekea nyanyi shambani kweli atakusumbua. Utavuna mabua afu usiombewe mvio kujua. Watakucheka. Yaani wewe leo hii unaniita mimi dogo?
Wewe mtoto tu.
Ah!
Afu nisikilize wewe. Usimvunjie heshima mjomba wangu unajua.
Wewe mjomba kwako, kwetu sisi mjomba mkia wa komba mshamba wewe. Wewe sisi watu wa kiume wote tunahangaika, tunatembea. Mimi naweza kukutana sehemu nyingine tofauti. Wewe sio kukaa kwa maisha ya watu. Baba yako mwenyewe angekuwa amekaa na cheza draft, mpaka leo mngeendelea kupanga mshamba wewe.
Wewe anajiamini nini? Sasa wewe kuharibiwa maisha kwa ajili ya mwanamke?
Eh, mimi napenda mapenzi.
Hapo umesikia wewe? Yaani hizo nguvu unazotumia kupambania mapenzi, ungepambania maisha yako wewe, usingekuwa unahangaika na mabegi begi kama hivyo.
Wewe una maisha gani kenge wewe? Huo mkuki wako unapakaza mafuta ya kula huo? Au hizo nguo zako hizo? Wewe una nini wewe mpaka useme maisha? Unajua maisha wewe? Huyo maisha yuko chanika anatafuta maisha. Mshamba wewe.
Kaka, mbona unalewa mchana hivi?
Mimi sina muda wa kulewa. Mimi muda wote inapopatikana huyu mimi ninapiga. Alafu usinihoji sana wewe nani katika hii sekta ya dunia. Mbona kama mmeniandama sana? Yaani nikikuangalia wewe mwanamke naona kama wale wale. Wewe niache nilewe. Kama sikuasili chochote niache nilewe dadangu. Wewe kunaonekana wewe unajua mapenzi. Laiti ungekuwa unajua dadangu mimi ninayopitia hapa, ungeniacha mimi nianguke. Hata nikipasuka family life, mbona malaika wapo watanipokea. Na mwisho ninafanya toba. Ila dadangu, mapenzi haya yamekaa kama mbwa, yaani ukipita tu una harufu ya nyama yanakukimbilia. Mapenzi yanauma. Laiti ungekuwa mkubwa ningekuhadisia, ila bado hujafikia umri wa mapenzi wewe. Umekaa una date una enjoy, huwezi kusema unayajua mapenzi. Mapenzi sisi ndio tunayajua. Siku ambayo mimi naanzisha mahusiano hayo ambayo nyinyi mnaburudika, ndio siku ambayo mimi nilianza kujuta. Yaani mapenzi yako hivi dadangu, yapo kama kilima, unavyoenda unapandisha hivi, kadri unavyozidi kufika kileleni ndipo jasho linakutoka. Sasa hivi bado dadangu hujakuwa kuwa kwanza, tafuta mahusiano mazuri, kuwa sini. Mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza dadangu. Mimi sijui hata nikwambie nini, I don't know. Mimi kama mapenzi tungekuwa tunatumia hesabu za shule, mimi ningefaulu. Kufeli kwangu mimi nilishindwa kujua protocol ya neno mapenzi. I don't know. Naomba nikuache. Mimi kama ukiyajua mapenzi utajua watu kwa nini tunateseka.
Alivyovaa utafananisha na ulivyovaa wewe.
Hii kodi. Uliza kavaa nani hii kodi?
Asa wewe unavaa kodi, mwenzio kavaa nguo.
Ah. Sana najua nini mshamba. Hivi vitu vyenyewe.
Koti aliyovaa ile la
Jekundu.
nani wanasema mirungi damu na koti lako hilo damu ya rangi ya mzee.
Mshamba. Ndio hiyo inaitwa kachumbari sasa. Mimi nafanya kachumbari sasa.
Sasa zidisha bidii kwenye kukata kachumbari.
Ndio nakuelekeza sasa wewe hapa.
Achana na vitonga.
Sisi tunatembea, tu wa kiume wewe unatembea. Unaweza kukutana sehemu nyingine hata Dizonga. Wewe unapigwa shaba wewe.
Sasa mimi Dizonga nikapate nini? Sasa mwanamke ndo future yako mwanamke, ili vipi ili?
Ndio future yangu mimi mwanamke.
Pambana, sio unapenda kitonga.
Baridi, lakini mimi mwenzako napenda mapenzi.
Sasa unapenda mapenzi unatuambia sisi, si ukapambane?
Ndio nakwambia sasa, nakwambia.
Pambana.
Pambana nini mshamba wewe?
Mshamba mama yako.
Afu niambie mamangu.
Wewe.
Wewe mshamba usiguse mjomba wangu, umesikia?
Wewe. Ah, unamalizana naye.
Mimi niache mjomba, wewe usimguse mjomba wangu mimi nikiwepo wewe.
Na sio kwamba nilivyokuja huku nyuma sikuwezi fala wewe. Nakumudu vizuri tu mjinga mmoja wewe. Unatutishia maisha sisi.
Ondoke mjomba.
Kashindwa Mkojani itakuwa wewe. Mkojani na ndevu zake na kitambi chake kile na kila kitu na lafuzi zake zile. Kachamsha mziki huu hapa uwe mbamba wa reli inapita treni, utaweza wewe na mikachumbari yako hiyo?
Twende mjomba, achana naye.
Acha ni hapo
Tuondoke mjomba. Achana naye yule mshamba tu.
uniwezi kwa chochote.
Achana naye mjomba wewe.
Yaani mimi uniambii kitu. Hiki kitaa chote hiki wanajua mimi nani hapo mtao tunapita tu.
Tunaondoka bwana.
Wanajua mimi nani? Mjinga wewe. Kwa hiyo usiniache mjomba mimi nikamalizane naye yule.
Mjomba twende, mjomba twende, achana naye mjomba. Yule mshamba.
Si aibu ifezea ujue.
Hivi vingine watuletea kodi.
Mtoto mdogo anatukoromea sisi yule. Anatukoromea sisi. Nani anatukoromeaje?
Nasema manganga huyo, ganga huyo, mganga huyo.
Mimi nishakujua. Wewe umetumwa hapa na Mkojani. Sasa mimi nakuagiza tena. Nenda mwambie hiyo kazi siwezi kufanya. Mimi mizimu yangu sio kwa ajili ya kufanya huo ujinga wake. Mimi natibu. Mimi naitwa Tetanus. Tetanus, kazi yangu mimi ni kutibu ugonjwa ambao umeathiri ndani ya ubongo au ndani ya kichwa cha mtu. Tena mwambie kabisa, sitaki huo ujinga. Haya, potea.
Mimi sijakuja hapa kwa sababu ya mtu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Ushanielewa bwana? Mkojani mimi nimeshaachana naye. Sio kwa sababu unaona kwenye familia kwa baba mpaka sasa hivi bado na mambo hayo haya Mkojani. Mimi nimekuja hapa shida yangu kubwa kabisa. Mimi nataka kukaa na mshangazi. Yaani kuna mshangazi nimeuona nipate dawa, ikiwezekana nielewe niishi naye kwake. Yaani ile iwe kama fursa. Mimi nipate kazi mchongo. Mimi mwanaume mwenzio ujue. Mpaka sasa hivi pale nimeshatimuliwa. Sina pa kukaa. Sielewi naenda wapi na urudi wapi. Kwa hiyo mimi naona kabisa point yangu kubwa iko pale kwa yule mshangazi. Ina maana niongee naye mambo yaishe nikae pale kuanzia leo.
Aha. Hapo kidogo
Tena nije hapa tena kwa swala la mtu mwingine rafiki yangu. Yaani nitoke huko mbio mbio nije hapa kwa swala hilo kweli. Mimi nishalikataa, nishamsaidia inatosha. Haya mengine ya kwangu mwenyewe. Mimi nahitaji mimi dawa nimpate mshangazi nilelewe. Niishi pale nile vizuri nikae. Sasa hivi ngoja nishaondoka sasa hivi. Kama inawezekana nifanyie mpango huo rafiki yangu. Tena utakuwa umenisaidia kishenzi. Mimi mwanaume mwenzio maisha yashanishinda. Mimi hapa nipo nahangaika sijui pa kukaa wapi. Kwa hiyo nilivyoangalia tu ajira mimi iko pale. Ile kama ajira ni fursa. Nacheka.
unataka mteremko eh?
Mimi nataka kitonga. Nataka kutikavu, niseleleke. Yeu. Yeu.
Dawa nitakupa.
Nashukuru sana, nitashukuru sana kiukweli. Sababu maisha yaliyokubaki nayo mimi sasa hivi yameshakuwa mazito kweli kweli. Yaani nimeshakuwa maisha ni meusi. Hapa ndipo na maisha meusi kama mimi mwenyewe nilivyokuwa mweusi. Sijui hata wapi naelekea. Kwa kama nitapata kweli kukaa pale ndani. Basi hilo limeisha.
Odi. Odi.
Wewe nani? Mbona namba ngeni?
Mani kaka, mimi na wewe tulikutana ile juzi, kuna sehemu ulikuwa umelewa.
Nilikuwa mimi muda wote nimelewa. Mimi wananiita Tungi Lele, Mr. Tungi, mpenzi wake Tungi. Karibu.
Asante, mimi ni mgeni wako, nilikuwa na shida kidogo na wewe.
Tupumzike kwa hapo.
Unipe huo ushanga nivae.
Yeu.
Yeu.
Dawa utapata.
Hiyo nashukuru.
Ile na masharti.
Masharti ya nini wewe weka tu, mimi siogopi. Mfano masharti magumu mimi sasa hivi nakwambiaje? Nimeshafungwa nyumbani. Ugenini mimi sina cha kupoteza. Wewe fanya unavyojua wewe. Masharti ya nini? Wewe weka tu. Mimi siogopi. Mradi akisha tu mimi nampata ile bibi.
Sharti lenyewe hili Moja.
moja.
Leta mkono wako. Hii dawa na kupaka kwenye huu mkono wako. Kwenye hichi kiganja. Hakikisha unaponyanyua huu mguu wako, unapotoka hapa, usimshike mkono mtu yoyote zaidi ya huyo mshangazi.
Shida. Manake ni mlengwa.
Yeah. Ukifanikiwa kufanya hicho kitu, kwisha habari yako.
Basi weka baba.
Kwisha kabisa. Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Nasema manganga huyo. Ganga huyo. Hey, kwenye kona za mtaa.
Mchawi huyo, mchawi. Mchawi anaua huyo mchawi. Mchawi alafu anacheka mchawi. Ah! Mchawi mchawi. Mchawi anaua huyo mchawi. Mchawi mchawi. Mchawi anaua huyo mchawi. Cheka huyo mchawi. Paka usoni.
Usoni. Mkono mmoja au yote
miwili? Paka mara moja, mara mbili, mara tatu, peleka nyuma. Peleka nyuma. Safi.
Samahani kaka. Ile juzi nilikufuatilia sana mpaka nikapajua hapa nyumbani kwako na uliongea kitu kuhusu mapenzi. Mimi shida yangu kubwa nilikuwa nataka nijue nipate suluhisho au dawa kuhusu mapenzi, kwa sababu na mimi nina shida hiyo hiyo.
Suluhisho la mapenzi?
Ndio.
Kwanza hapo tayari umenikosea sana. Shachukia. Mimi mtu akiniletea neno yaani maongezi yake katikati akawa na neno mapenzi huwa nachukia sana. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi kinanichoma, kinaniumiza na sitaki hata kumbukumbu nacho. Sema okay. Family life. Kwa hiyo wewe mapenzi yanakuchezaje? Labda wewe umeingiaje kichwa kichwa kwenye mahusiano, nani anakusumbua? Tuone nakusaidiaje.
Mimi nina wanaume wawili.